Vile serikali sasa kupitia wizara yako inaongeza au ipo katika mipango ya kuongeza vyanzo vya uzalishaji, kwa sababu unapokuwa na reserve capacity nyingi, hata ile security ya power supply yenyewe inakuwa kubwa. Na ndio maana sasa hivi utakuta serikali inakuja na Kinyerezi 1 extension, inakuja na Mwalimu Nyerere, kuna miradi mingine ya Msomanga, Mtwara, Rusumo, kuna Rusumo, kuna Ruhuji pamoja na Rumakali. Yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na reserve generating capacity ya kutosha. Tukija kwenye upande wa usafirishaji umeme, sasa hivi tunafanya maboresho, tunahama katika mfumo wa 132, 220, tunakwenda kwenye 400. Na kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea. Kuna miradi kama unasikia ya kutoa umeme kutoka Geita na kwenda Nyakanazi na kwenda mpaka Kigoma, hiyo ni miradi ya 400. Kwa tunaposafirisha umeme katika kiwango cha juu na umeme unakuwa ni bora zaidi. Mheshimiwa Waziri, leo umezungumzia kwamba tuna mradi wa North East Grid kama ambavyo mtaalamu amezungumza pale, line yetu ile ya kutoka Chalinze kwenda Hale Kiyungi ni kama imelemewa. Lakini sasa hivi serikali imejipanga kuhakikisha kwamba line hiyo inakuwa upgraded. Upande wa distribution ambapo nafikiri ndio kuna malalamiko mengi kwa sababu kule ndio wateja wanaguswa moja kwa moja. Kwa sasa hivi kama mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa na zoezi la kubadilisha nguzo. Nguzo zilizokuwa tunatumia nyingi ni za wooden poles. Kwa hiyo baada ya muda zile nguzo unakuta zinachoka, zinaoza. Sasa tumeamua kutumia nguzo za zege ili kusudi kuwe na uendelevu wa upatikanaji huduma.
Kilichonileta leo ni hii kuongezeka kwa malalamiko ya wananchi kuhusu kukatika kwa umeme. Na nimewaachia kazi kwamba ndani ya wiki 2 sitaki kusikia habari ya kukatika katika tena kwa umeme ndani ya wiki 2. Na nataka niseme kama baada ya wiki 2 tutasikia kwamba hili jambo mmelishindwa, hatuna namna zaidi ya kuchukua hatua za kuwaondoa baadhi ya watu ambao wameshindwa kufanya jambo. Yaani hili ni halina mjadala. Mimi nikuja leo nafoka, nimeshindwa, toka, hapana, nawapa nafasi. Kwa sababu mimi najua kabisa shirika hili lina watu wazuri, na mimi nataka niwaambie I've been very impressed na ninyi leo. Kabisa. Kuna watu wanasema hii inawezekana ni hujuma na nini, mimi siamini huo upuzi. Kwa sababu haiwezekani nyie mmesoma maisha yenu yote, mmededicate maisha yenu yote kwa hili shirika na kutoa huduma, afu ninyi ndio mwende mchokonoe vitu. Hiyo mimi siwezi kuamini kitu kama hicho. Sasa nyie ndio tumewakabidhi hii meli, na hebu tusaidieni ifike mahala, na waziri wa nishati asitumie muda mrefu sana kuzungumzia shida za shirika. Badala yake mkimuengage waziri wa nishati kama shirika ni katika mambo makubwa ya maendeleo, kwamba sasa tunaendaje na nini,
TANESCO sasa hivi nguvu kazi. Nguvu kazi ni shida. Tuna mapungufu wengi wa wafanyakazi. Kwa hiyo nafikiri zile kazi walizofanya pia zinafika pahala zinawaelemea. Lakini tunahitaji kufanya maintenance kwa wakati. Hii nafikiri ni challenge kwetu, tunabidi tuibebe, tukaangalia namna gani tunakwenda.